Boxing naijua, lakini mimi tasnia yangu kubwa ilikuwa ni acrobatics na mambo ya karate. Nimecheza mpaka na belt nyingine za hatari, hata kuzizungumzia sasa hivi siwezi, labda za zamani wasije wakaja kunipiga bure.
Ah, acha acha we. Uko vizuri kwenye martial art.
Vibaya sana. Huwa nakaaga najifananisha na watu ambao mtu mwingine nikimwambia nataka wewe mwanangu unaota nilikuwa nawaza hivyo.
Ehe.
Yaani najiona kama kina Michael Jackson kwa sababu nilikuwa nakaa nyumbani watu wanajaa nje.
Wataka kuone tu.
Wataka kuniona bwana aloimba ile nyimbo anakaa huko. Nilipomuona yule mtoto, sasa yule mtoto ni historia ndefu juu ya Latifa. Mpaka naandika ule wimbo ulikuwa na kistori kidogo. Kwa sababu nilikuwa nampenda huyo msichana, nikimwangalia level zangu nikijia kujiangalia naona bwana mbona kama sitoshi hivi bwana mwanamke atanielewa yule.
Kama mwendi sawa hivi. Aha.
Sasa wakati watu wamejaa natokea hivi, yule msichana akashika kiuno akasema, kumbe Doggy Mane mwenyewe ndio wewe. Yaani nilikuwa najua ni mtu mkubwa mrefu, ni mfupi hivyo. Sisi tulikuwa masimba kweli. Kwa sababu gani? Sisi mmoja alikuwa anaweza kubeba kijiji.
Okay.
Lakini sasa hizi huwezi fanya show bila kuleta watu 40, wasanii 40, 20. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo usimba tu basi.